Unaitwa mtiririko wa taarifa za AFCON, kwani AFCON iko KBC. Cote d'Ivoire yajitayarisha kuandaa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika za mwaka 2023, huku serikali ya nchi hiyo ikiwekeza zaidi ya dola bilioni 1 katika uandalizi. Lengo kuu la uwekezaji huo ni kuboresha uchumi wa nchi hiyo, hasa baada ya kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011.
Jitihada hizo ni pamoja na ujenzi wa viwanja vinne vipya vya michezo na ukarabati wa viwili vilivyopo katika miji mitano itakayoandaa fainali hiyo. Viwanja vya ndege, barabara, hospitali na hoteli pia vimeboreshwa katika miji ya Abidjan, Bouake, Korhogo, San Pedro na Yamoussoukro. Viwanja vipya na vifaa vya michezo vinanuia kuacha urithi wa kudumu, ilhali uwekezaji katika miundombinu muhimu inanuia kuvutia wawekezaji na kuboresha utalii kwa muda mrefu. Licha ya wasiwasi kuhusu uendelevu wa kiuchumi na mkopo wa dola bilioni 3.5 kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa IMF mwaka 2022, waandalizi wanasisitiza kuwa lengo si kuzalisha faida za kifedha, lakini kuboresha jina la Ivory Coast.